Yes, bana alikuwa mshindi wa BSS kwenye misimu kadhaa iliyopita ambaye anatokea mkoani Arusha ambaye ametrendi hivi karibuni katika mitandao ya kijamii kutokana na kipaji chake cha kuimba ambaye anaitwa Lydia Bleck, ambaye yeye ana sauti nzuri ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kumwezesha kuweza kuimba vizuri. So mwaka 2025 umeanza vizuri kwake baada ya kutrendi katika mitandao ya kijamii baada ya kuposti kipande cha video akiwa anaimba. Sasa baadhi ya wasanii wakubwa wameweza kumposti na kucomment pia. Mmoja wa wasanii hao ni Mbosso ambaye alikoshwa na kipaji cha binti huyo ambaye anaitwa Lydia Bleck. Sasa Mbosso ameshare Insta story yake pale kupitia mtandao wake wa Instagram na kumtaka binti huyo aweze kuonana naye ambaye amekoshwa na kipaji chake ambacho amekionyesha jinsi ambavyo anavyoimba. So Mbosso ameshare kupitia Insta story yake ambapo alishare kipande cha video cha huyo dada, akaandika hivi mbio za sakafuni, alafu baadaye akaandika kwamba naomba msaada wa kupata mawasiliano ya huyu dada, nataka kufanya naye kazi, trust me ana kitu kikubwa sana ndani yake. Huyo ni Mbosso ambaye ameandika kupitia Insta story yake akimtaka Lydia Bleck kuweza kuimba naye. Wasanii wengi pia wamecomment kupitia hichi kipande cha video ambacho amekiposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Moja kati ya wasanii ambao wamecomment ni huyo Mbosso, akaandika fundi, baadaye Lydia akamjibu kaka. Mwana FA pia naye alicomment akaandika noma, lakini pia Kusa naye alicomment akaandika hello, lakini pia Wolper na akaandika wow. Yes, MC Mboneke pia naye alicomment akaandika unajua. Lichi Msafi pia mtangazaji wa East Africa Radio pia naye alicomment. DJ Ali B pia naye alicomment. So big shout out to Lydia Bleck ambaye ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuimba kipande cha video. This girl is talented jamani, anajua kuimba sana, so big shout out sana kwake. Na moja kati ya kitu ambacho ameshakuelezea wakati anafanyiwa interview na Mega FM ya hapa Arusha, alizungumza na akasema kwamba alishakataliwa kwenye shule fulani hapa Arusha kutokana na yeye kuwa mlemavu wa mguu. Sasa amesema kwamba alishaipataga ajali wakati yuko chekechea kabisa, alishapataga ajali ya roli na akavunjika mguu, ikabidi akatwe mguu. So kuna shule moja akaenda akakataliwa, akaambiwa bwana, sisi hatupokei walemavu kabisa, ushanifahamu bana. So akaenda shule nyingine hapa hapa Chuga ndo akakubaliwa baadaye, so akasoma mpaka akaja kumaliza elimu yake, sijui ushanifahamu bana. Kwa hiyo ametrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa moja ya changamoto ambayo amepitia na watu wengi wanakijiuliza maswali mengi ni kuhusiana na hii kuwa mlemavu. Mpaka hapo unavyomuona sasa hivi ana mguu wa bandia kutokana na yeye kuvunjwa, kupata ajali wakati akiwa chekechea na ikampelekea mpaka kufikia mpaka darasa la kwanza la pili pale akaacha shule kwa muda, lakini baadaye alikuja kuendelea na shule kutokana na mguu wake kuvunjika, na baadaye huyo sponsor yake ambaye alikuwa anamsomesha akaamua kumzadia mguu, yani kumnunulia mguu wa bandia. Mwisho wa siku akawa na mguu. So Mwenyezi Mungu siku zote hamtupi mja wake, na mpaka sasa hivi Lydia Bleck wasanii wengi wamekubali sana talenti yake, ana talenti kubwa sana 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 sana, na ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii. So big shout out to Lydia Bleck ambaye sasa hivi ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Mbosso pia anahitaji kuimba naye. I hope pia kuna wasanii wapo pia wengine ambao wanahitaji kuimba naye lakini wamekaa kimya. Lakini big shout out to Eve Bare ambaye anamsupport Lydia Bleck, ndio bana. Yes, all the way from Chuga Chuga au vipi bana. Moja ya mwanadada ambaye ana talent ya kizuri kabisa, yani akiimba kiasi kwamba sauti yake is so amazing, so good man. So big shout out to Lydia Bleck ambaye ana make headline kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na huo uimbaji. Vipi kuhusiana na wewe, umemshuhudia au inakuwaje kwaje? Unaweza kwenda kupitia akaunti yake ya Instagram ya Lydia Bleck ukashuhudia kazi zake, ambaye sasa hivi anakimbiza followers. Mara ya kwanza alikuwa na followers 8,000, lakini sasa hivi ana followers 700,000. I mean 107,000. So anakimbiza sana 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 sana. So big shout out to Lydia Bleck.